Ndugu zangu, ni kwamba kampeni imezinduliwa rasmi tarehe 26 mwezi wa 8 2020. Na baadhi ya vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi mkuu mkoani Kagera vimezindua kampeni zake katika majimbo mbalimbali. Kufuatia uzinduzi huo na hata kabla, ni kwamba kumeanza kujitokeza baadhi ya vitendo au viashiria vya uvunjifu wa amani au kusababisha vurugu wakati wa kampeni hizi. Hii naizungumza kwa sababu tumepokea taarifa za matukio machache katika wilaya za Kyerwa, eneo la Nkwenda, wilaya ya Misenyi, lakini pia wilaya ya Kyerwa. Kuna baadhi ya vyama vimetoa malalamiko na tayari tumeshaanza uchunguzi kufuatilia malalamiko hayo. Kuna chama cha NCCR Mageuzi wilaya ya Kyerwa kimetoa malalamiko, lakini pia kuna malalamiko dhidi yao ya kuwa chanzo cha kutaka kufanya vurugu, na wao wamelalamika kwamba wamefanywa fujo. Lakini pia kuna viongozi wa chama cha Chadema wamelalamika wilaya ya Misenyi ya kufanywa fujo na vitimbwi na kusababisha wakose haki zao kadhaa. Kwa hiyo tumeshaanza uchunguzi. Sasa kutokana na dalili hizi ambazo naziona ni chokochoko ndogo ndogo, lakini zinaweza kutuzalishia au kutupotezea utulivu tulionao, ni wazi nikaona ipo haja nizungumze na wananchi, lakini pia wadau ambao ni vyama vya siasa vinavyoshiriki kwenye uchaguzi pamoja na wafuasi wao, kuwasihi na kuwaomba waache kufanya au kutimiza azima yao ya kufanya vurugu au kutafuta kiki zinazoitwa kiki. Sisi kwetu tumejipanga na tumejiandaa kuhakikisha tunasimamia kwa haki vyama vyote, kuhakikisha kwamba shughuli za kampeni hadi uchaguzi zimefanyika kwa amani na kwa utulivu. Sasa kama kuna mtu au kikundi cha watu kimejiandaa kufanya vurugu kwa lengo la kuvuruga uchaguzi, ni waombe waache mara moja, kwa sababu hiyo haitalipa kwao. Na kwa vyovyote lazima tutahakikisha tumemfikia yeyote ambaye atakuwa chanzo cha fujo, kuhakikisha tumemkamata na kumchukulia hatua stahiki za kisheria.